Mtu anapokufanyia mema, vitu vitatu mumfanyie: aidha mlipe au muombee au mumshukuru.
Ndio
Sio kukulipa hatuwezi, ila vitu viwili tutakufanyia, tutakushukuru na kukuombea.
kabisa, na kuombea. Tumuombee basi, piga dua kwa Mheshimiwa Rais Samia.
Na Mama Samia majina yake yenyewe yashaisema. Samia maana yake ni kusameheana.
Ndio,
Suluhu watu wanasuluhishana.
ndio,
Hasani watu wanafanyana ihsani. Kwa hiyo mama huyu ingelikuwa sio katiba ya Tanzania, tungemwambia huyu aache mwenyewe.
ndio.
Tungemwambia afanyeje?
Aachie.
Aache mwenyewe. Mabwana mie basi nishakuwa mzee. La mwisho,
Ndio, la sita hilo.
mwanangu Suleiman Jafo, mbunge wa Kisarawe.
Ndio, ndio.
Lami tulikuwa tunaisikia iko Ukonga, ndio maana pakaitwa mwisho wa lami. Leo hii lami watu wa huku kijijini tunaisikia iko inakwenda Msanga Chale.
Ndio, na imeanza, hawaja kupitisha tu, watakupitisha muda sio mrefu.
Ndiyo, lakini zamani hapa kutoka Dar es Salaam kwenda Msanga siku 4. Mizolelanga matata. Na mimi Mzaramo, mizolelanga ni mashimo. Leo hii Jafo atamwambia kwamba ubunge wake sijui nani, ndio atakuja kwa hali watu. Lakini mimi nahakikisha ndani ya kata yangu ya Kibuta, Jafo atapita, Samia atapita, na wewe kijana tunakuombea hata ukiwa mkuu wa mkoa, lakini mimi nataka ukae miaka hata 10 hapa Kisarawe.
Sasa mzee wangu, mbona Kibuta kule nasikia mna nongwa nongwa, ni akina nani wanaleta nongwa huko?
Hey. Nongwa ya nini?
Huko nimesikia nongo nongo fulani hivi.
Amna.
Hamna?
Na kuhakikishia mimi na ndugu yangu una nini? Hakuna nongwa kata Kibuta juu ya nyie.
Kabisa.
Hakuna, wallahi wa billahi wa taala, na hapa kwa ajili yangu ya Kiislamu.
Inshallah.
Hakuna.